Hey love, karibuni tena katika YouTube channel yetu. Leo tutakwenda kuwafundisha jinsi gani ya kusuka pisi kali. Yes, hii ni video mpya kabisa na zikukaribisha kila siku saa 3 kamili tutakuwa tunakupostia video mpya. Yes, namaanisha saa 3 kamili ya usiku. Mkononi tuna pisi kali hii ambayo unaiona hapa. Usukaji wake ni kama huu ambao unauona kwa siku hii ya leo. Mwanzo kabisa utachukua nywele yako ya pisi kali kisha utaichambua kama jinsi ambavyo sisi tumefanya kwa siku hii ya leo. Tutaitoa katika zile spring ambazo ni original kutoka katika pisi kali, tutaweza kupata zile spring ambazo tunazihitaji sisi kwa siku hii ya leo. Okay? Kwa hiyo baada ya hapo tutaendelea na darasa letu. Ichambue nywele yako vizuri, inahitaji umakini wa hali ya juu wakati unachambua kwa sababu ukikosea tu kidogo basi hautopata ule mwonekano ambao unauhitaji. Hakikisha kila pindo linabaki katika nywele. Ukianza kusuka, ikate nywele yako upande wa mbele kama hivi ambao sisi tumekata. Baada ya hapo tutakwenda kuipachika katika nywele ya mteja na kuanza kusokota upande wa chini. Unaweza ukasokota kwa kutumia uzi kama vile tunatumia sisi uzi kwa siku hii ya leo, au ukatumia spring za ukatumia rasta yenyewe kusokota katika nywele ya mteja wako. Wakati unaendelea kusuka sasa, upande wa juu utasokota kama ambavyo tunasuka utumbo, either ni kwenye nywele labda ya utumbo wa uzi, utumbo wa rasta, whatever the case. Kwa hiyo lazima uwe umeendelea kufuatilia mafundisho yetu ili upate kuelewa ni kitu gani ambacho sisi tunakifanya kwa siku hii ya leo. Okay. Wakati sasa tuendelea kusuka nywele hii, naomba nikusisitize kwamba kila siku ifikapo saa 3 kamili basi hakikisha unatembelea YouTube channel hii kwa sababu kutakuwa kuna kitu kizuri kipya kwa ajili yako wewe mpendwa wetu. Kwa hiyo kwa wewe ambaye ni mgeni katika YouTube channel hii, naomba nikuhakikishie kwamba utazidi kujifunza mambo mengi mazuri kutoka kwetu sisi. Okay? Baada ya hapo sasa nitakwenda kuisuka nywele yangu kichwa kizima. Usukaji ambao tumetumia nywele ya kwanza ndio usukaji ambao tutatumia kusuka nywele kichwa kizima. Pia nikusisitize kwa wewe ambao unatamani kuja kujiunga na mafunzo yetu ya ususi na urembo, chuo kipo Tegeta Tanzania, jijini Dar es Salaam. Tunazidi kuwakaribisha warembo wetu wote kwa pamoja muweze kutumia fursa hii ya urembo. Mbali na hapo, kwa wewe ambao utasuka nywele yetu pendwa ya pisi kali kutoka Darling Tanzania, basi unaweza ukashare na sisi picha ukiwa umesuka nywele yako pamoja na cover ambalo umelitumia katika kusukia nywele hii. Kisha baada hapo utashare na sisi katika WhatsApp group zetu au utashare na sisi katika page yako ya Instagram, na usisahau kutag Farida Makeup Artist katika wale ambao wataposti Instagram, lakini usisahau kutag Darling Tanzania. Yes. Pia kwa wale ambao watasuka vizuri, basi tutazidi kutoa zawadi kwa washindi wetu kama ilivyo kawaida yetu. Okay. Wakati tunaendelea kusuka nywele hii, naomba nikusisitize kwamba ili kupata mwonekano ambao mimi nimekuonyesha pale awali, basi ni busara nzuri au ni lazima au ukatumia nywele ambayo nimeitumia mimi. Pia unaweza ukapendekeza katika sehemu ya comment nywele hii tuite vipi. Kumbuka kwamba jina la nywele inaitwa pisi kali. Je, wewe unatamani nywele hii tuipe jina gani? Either pisi kali braids, whatever the case. Unaweza ukashare na sisi katika sehemu ya comments. Unafahamu siku hizi jamani, neno pisi kali limekuwa likitumika sana sana kwa watu, either ni kitu kirembo, mdada mrembo, tumekuwa tukimuita pisi kali. Basi Darling Tanzania wameona watulete na nywele ambayo tutaiita pisi kali. Okay. Kama utakuwa umeelewa basi usisite kutuandikia katika sehemu ya comment hapo chini, lakini kama utakuwa una swali tuandike katika sehemu ya comment hapo chini. Nitarudia kusuka nywele hii kwa wale ambao mtakuwa labda kuna sehemu hujaelewa, kuna sehemu unahisi kwamba iko tofauti. Pia nikukumbushe kwa wale ambao wanatamani kuja kusoma kwetu, ada ni kuanzia shilingi 300,000 mpaka shilingi 600,000 kwa wale ambao watasoma full course. Vitu ni vingi ambavyo utapaswa kujifunza. Jiulize tu, unasoma online hivi unaelewa? Je, ukija live itakuwa vipi? Naomba nikwambie kwamba utajua vitu vingi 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 mno. Na unaposoma kwetu basi ajira ni suala la uhakika. Nazidi kukuambia kwamba ajira ni swala la uhakika, urembo ni ajira, urembo ni fursa. Karibu utumie fursa hii ya urembo kama ambavyo sisi tunaitumia. Nitarudia. Tutaanza kukata upande wa juu. Baada ya hapo tutakwenda tutachukua nywele yetu na kuipachika katika nywele za mteja wetu kama hivi.
Baada hapo tutabana upande wa chini, tutachukua uzi kwa ajili ya kusokotea. Okay, na uzi unaokata usikate uzi mrefu sana. Kama nywele ndefu utakata uzi mrefu, na kama nywele ni fupi basi utakata uzi ambao utakuwa ni nini? Ni mfupi. Na unapofunga upande wa juu basi hakikisha ile uzi baadaye unakuja unaikata. Okay? Kwa hiyo usimalize kumsuka mteja uzi nyingine zikawa zinaning'inia ning'inia. Na kama hautaweza kubalance uzi basi tumia hata rasta. Iwe either rasta ya kawaida labda Glamour Zanzi au hata Superstar, au unaweza ukaichambua nywele yako ya pisikali na kuitumia kusuka. Okay? Kwa baada hapo tutasokota upande wa juu kama hivi ambavyo unaona. Kisha nitakwenda kuonyesha ule ambao utakuwa ni muonekano wetu wa mwisho kwa siku hii ya leo. Ni matumaini yangu ya kwamba utakuwa umejifunza kitu kipya. Nazidi kukusisitiza kwamba usiondoke bila kunifuatilia katika mtandao wa Instagram ambao ni Farida Makeup Artist, lakini pia usiondoke bila kulike, kushare na kucomment katika sehemu yetu ya video. Na chochote na lolote basi usisite kutuandikia katika sehemu ya comment. Mimi niseme asante kwa kutizama video hii. Huu ni muonekano wetu wa mwisho. Basi tukutane kesho muda na wakati kama huu kupitia YouTube channel hii ya Farida Othman. Namaanisha saa 3 kamili usiku. Yapo mambo mengi ambayo utajifunza kupitia sisi. Kwaherini na asanteni sana.